Wakazi wa kijiji cha Msimbati wilayani Mtwara viliko visima vya gesi asilia wamezuia kwa muda msafara wa kamati ya bunge ya nishati na madini kwa kufunga barabara wakilalamika kutonufaika na mradi wa gesi unaoendelea hapa nchini na kuitaka kamati hiyo kuwasaidia ili wanufaike na mradi huo kwa kuboresha huduma za jamii ikiwemo umeme na barabara. Msafara wa kamati ya bunge ya nishati na madini ulikuwa kwenye ziara ya kutembelea miradi ya gesi kwenye visima vilivyopo ndani ya kata ya Msimbati, kiwanda cha kuchakata gesi cha Madimba pamoja na kiwanda cha saruji cha Dangote. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara anayo taarifa zaidi.
Mara baada ya msafara wa kamati ya bunge ya nishati na madini kupita kuelekea vilivyo visima vya gesi, wananchi walijikusanya na kufunga barabara wakingojea kurudi kwa msafara huo, ambapo kwa kutambua uwepo wa naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani wakaeleza kutonufaika na mradi wa gesi tofauti na walivyoahidiwa tangu mradi uanze.
Kwanza kabisa tuliahidiwa kwamba umeme utakuwa bure mji huu. Hizi kama utaona kuna line yote, nguzo yote humu karibu na barabara, basi ni mwananchi maskini kabisa. Kama ni donation sisi inakuwaje 200,000 300,000 inakuwa ndio iweze kupatikana huku kote kwa hakuna nguzo. Ukiiona basi ni ya kunani. Sasa hatuoni tofauti ya sisi na mtu mwingine ambaye hayupo kwenye ile eneo la mradi.
Kuhusu mradi, sisi wananchi wa maeneo husika hatufaidiki kwa sababu kila siku inapokuja mradi hapa wanakuja na watu wao wakiwasema wao ni wataalamu. Kwa hiyo vijana wa hapa upatikanaji wa kazi umekuwa hamna, wakiwa wanasema kwamba watu wote wanaowaleta ni wataalamu, lakini ukiwatazama hao wengine wanafukua mashimo na watu hapa wanaweza kufukua mashimo, kufyeka nyasi na watu hapa wanaweza, lakini ikiwa wao wanasema kwamba ni wataalamu
Ya mradi hapa, mradi upo hapa. Tulivyoambiwa tushirikiane nao, tunashirikiana nao, lakini hatujui maslahi ya mradi. Leo hivi tukishaga hili tukisema afadhali wafanye tu bana wenyewe, sasa tuone maslahi sawa.
Kwa upande wake naibu waziri Dr. Medard Kalemani akiongoza wajumbe wenzake wa kamati hiyo ambao wamelazimika kushuka kusikiliza kero za wananchi, amesema serikali itahakikisha kero zao zinatatuliwa na kuwezesha kunufaika na mradi wa gesi.
Nguvu ni ndogo, wanajenga njia ya kupanua na kuongeza uwezo, wanatakiwa kufanya hivyo mpaka Septemba. Sasa mimi naagiza kufikia wiki ijayo waleteni substation hapa, maana tunatakiwa kuwa na substation hapa ili kuongeza umeme. Ukikatika Mtwara usikatike na hapa, ukikatika Tandahimba usikatike na hapa, mjitegemee, tunawajengeni substation.
Kutoka Mtwara, Adam Malima wa Channel 10.